Refresh.
And last week, kufuatia uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kumteua Bwana Habi Gunze kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa, naye Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewateua wajumbe watano watakaounda bodi hiyo, and amongst them wameteuliwa wasanii wawili kutoka industry ya Bongo Flava pamoja na tasnia ya filamu nchini, and that's Mwana FA pamoja na mwigizaji Richie Mtambalike, ambao pia watatumikia bodi hiyo kwa kipindi cha miaka 3. Na Refresh ya Wasafi TV ilipata nafasi ya kupiga story na mwigizaji Richie ambaye ametueleza how he felt baada ya uteuzi huo, lakini pia ni nini tutarajie cha tofauti kutoka kwa Richie baada ya kuteuliwa kwenye bodi hiyo ya Baraza la Sanaa la Taifa.
Kwenye sanaa sisi tumeacha tu tamaduni zetu. Kwa baraza pale utamaduni wetu na kuwa wazalendo. Mimi kwangu ndio namba moja nitakachokwenda kusimamia sana. Na tusiende sana western, kwa sababu haya mambo si tunayoyaona wenzetu kwanza kule hawayapendi. Mimi nataka vijana wetu ikiwezekana waende international. Nitakuwa mbaya kidogo hapa, wanaoweza Kiingereza wajitokeze kuigiza. Sawa, sisi ni Waswahili na Kiswahili chetu tunataka kukitangaza, lakini wanaoweza kuongea Kiingereza fluent wajitokeze ili iwe rahisi sana kupenetrate, ingawa kwa lugha yoyote unaweza kueleweka hata Kiswahili chetu. Nikiwa na maana tuonyeshe wao wenzetu wana lack vitu original kama vya kwetu, wana lack story. Ukiangalia kama mfano Lupita, hadithi aliyoicheza iliyomfikisha Oscar ni ya kwetu kwetu tu ile, sio ya wazungu, sio ya kupanda kwa magorofa kupiga mabunduki ile. Ukiangalia wakina Denzel wanachukua Oscar, ukiangalia nominees zote zinazoingia pale Oscar, zile ambazo zinachukua filamu bora ni hadithi hizi hizi tena za kwetu, true story ambazo sisi tunazo nyingi, lakini tunazisimulia vipi? Ndio yale ya budget, tupate watu wenye visa vizuri ambavyo wenzetu wakiviona watasema wow. Kwanza hawatafika kwa sababu vya kwao vitakuwa fake. Sisi tutajua kuigiza kwa sababu vya kwetu, tutacheza emotional za kwetu, umeona, na wao watasema wow. Sasa sisi tukitaka kutengeneza zile za kwao, zile za kupindua magari, zile za mikono sijui nini zile, hatuwezi kufanya kitu mpaka wao wafanye wow. Kwa hiyo watatushinda tu. Tufanye kile kitu ambacho sisi tunakiweza. Tukiona hicho ndo tunapitia huko, lakini pia tutakuwa tumetangaza tamaduni zetu. Sisi ni pekee ambao tunaonekana kabisa kama hatuna kwetu vile, lakini story tunazo nyingi. Maeneo nimeenda huko Shengena, huko ni balaa. Kuna maji yanatoka chini yanakwenda, halafu hayaendi chini, yanapanda juu ili yaende akahudumie sehemu nyingine huko. Those are things ambazo watu kwao ni maajabu na ni vitu vya Mungu. Hakuna pressure pale ya kupandisha maji, hakuna nini. So ni vitu ambavyo sisi tuna access navyo, na vingine kuibembeleza na kuishauri serikali sehemu fulani fulani lazima turuhusiwe kupiga picha itulete uhalisia.
Lakini kwa nini unahisi wasanii wengi wa kike ndo wanaonekana zaidi kuumizwa na sheria za sanaa tofauti na wasanii wa kiume? Na unahisi ni kipi sahihi kinachotakiwa kufanyika ili kuhakikisha equality na kuwepo na wasanii hawaumizwi sana kutokana na sheria mbalimbali za sanaa?
Unajua wanawake wote ni warembo, na kwa maisha ya sasa hivi dada zetu wengi wanavyoishi, wanaishi kwa kujiweka, wengine wameshakuwa public figures, kwa kujiweka wasionekane wamechoka choka. Sasa ukijiweka usijionekane umechoka, unaweza ukasuka nywele zako ukaweka mtandio wako ukaonekana uko safi. Lakini wengi wanaamini kwa kuweka nywele za bandia, nywele hizo za kununua na kadhalika na kadhalika, ndio wanaonekana vizuri. Sasa hii ni imani ya kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wanapokuwa hivyo, watu wanaleta tafsiri nyingi, lakini kikubwa ni kilichoibuka sasa hivi ni kikis. Kikis ndo zinawafanya dada zangu wapate shida sana, kwa sababu wameambiwa na wameaminishwa bila kiki ni ngumu kutoka.
Lakini sisi tulikuwa maarufu sana, hatukuwa na kiki. Kazi yako ndio itakaye kufanya uwe, yani ujulikane au ushine. Na inapendeza sana usije kama msanii unajulikana tu kwenye social media sana, lakini kazi una zero. Unakuwa mwenyewe unajitendei haki. Na waandishi nyinyi mna makosa. Mtu kacheza sinema mbili tatu nasikia msanii nguli. Sasa wakiwa nguli hao waliokuja juzi juzi hana miaka hata 12, sisi tutaitwa nani? Sababu mpaka mtu uwe na legendary una vigezo ulivyokuwa umepita. Akitokea Professor J hapa ukisema legendary sawa. Umeona, lakini mtu ame, I don't know. So dada zangu wanapata hizo kashfa sana kwa sababu wao wenyewe wanapenda na wameamini bila kiki hawatakwenda. Lakini mimi naamini katika upate kiki kwa kile kazi unayoifanya. Upate kiki kwa kupiga mpira kama wewe ni mchezaji kutoka center pale, upige mashine kipa asiione ipite watoto ingie golini. Umepiga kweli unasifiwa jamani kiboko. Umepiga chenga kutoka katikati ukapiga tobo ukaenda ukafunga, usifiwe kwa hilo, ushaini kwa hilo katika ile career yako. Lakini sio sketi kipaja cha fulani kimemchengua nani. Sijui unaelewa vizuri? Unaonekana wow wow wow, unasifiwa. Nywele zake anafanyaga nywele za samani sana. Unapata kiki kwenye nywele. Kwa hiyo you are not model, you are not, sijui unaelewa vizuri. Lakini upate sini fulani ya mapenzi, hiyo ni balaa. Hakuna mwigizaji yote atakayefikia hicho kiwango alichocheza labda dada namba 1. Umeona? Dada fulani kwenye sini labda za emotion ni mzuri, yani uende huko usifiwe kwa kazi unayoifanya, upate sifa kwa utunzi mzuri labda wa nyimbo au sauti yako. Hivyo kama ni kiki, tukajenge hospitali, tukaende kama alivyofanya Diamond vile kule katika hood ambayo aliyokulia, anaenda kulepeleka maendeleo. Kiki zipo, ndio hizo, una draw attention. Wow, nasifiwa kweli kwa sababu kafanya kweli. Umeona, those are kikis. Hata Ulaya zipo, lakini usitengeneze kiki sijui unaacha mke sijui unafanya nini, kwa sababu kama sisi tuna watoto, mimi nionekane sijui nimeshika kiuno cha fulani, sijui nimetelekeza watoto. Watoto wangu kwanza kule hata kama sio kweli, wakikaa na wenzao shuleni wanaonekana tu kama baba wao bwana hana lolote. Umeona? Kwa hiyo ninawakosesha. Unajua vitu vina madhara. Vina madhara makubwa. Unawakosesha hata amani watoto kwa faida yako wewe, wakati wenzako wataishi miaka mingi zaidi mbele kuliko wewe. Mimi nitakufa muda sio mrefu labda. Maana halali mimi na watoto wangu natakiwa nianze kufa mimi, wao waishi. Sasa mimi nimefanya makiki yangu, nimeondoka, wao watoto wana vitu vinawatesa tu ndani ya nafsi zao. Sasa kwa faida ya nani?
Refresh.